Positive ambayo yameweza kuwa kichochezi kwa wachezaji wetu kuonyesha ile fighting spirit.
Lakini matokeo ni kama vile hamjaridhika nayo. Wengi walikuwa wanazomea sana. Sakho akishika mpira anapozesha. Timu imeambulia mabao mawili tu. Mwenzako jana aliondoka na bao 5. Kunani Simba hii raundi hii ya kwanza na kuondoka na magoli yake 4?
Blaza, kwanza usitake kunifananisha na mtu wa jana. Sawa? Mtu wa jana alipengewa mtu ambaye ni mdhaifu. Sawa? Yule Zalani sio timu blaza. Timu ambayo hata uwezo wa usafiri haina, uwezo ukasema ni timu. Sawa? Kushinda hata kwanza kushinda goli 5 kwake ameonyesha udhaifu wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Unacheza na mpinzani ambaye hawezi kupiga hata on target. Anytime huko golini kwake unashindwa kuscore hata goli 10 blaza. Mpinzani wangu alikuwa ni mpinzani ambaye anaonyesha yeye ni mpinzani na yuko katika ligi ya mabingwa.
Lakini mpinzani huyo huyo kwake uliweza kumtandika bao 2 na kuupiga mwingi. Lakini leo kwako umeonyesha mapengo yameonekana, umeondoka na goli 2. Kweli safari ipo, mwendo upo.
Blaza, nishakwambia. Usitake kusema mwendo umeisha. Angalia mpira uliochezwa, angalia nafasi zilivyotengenezwa. Je, katika zile nafasi zilizotengenezwa kuna nafasi ambazo wale wapinzani wetu walikuwa kuna sehemu wanalegea, ukasema da, pale sasa naanza kulaumu. Kwa mfano striking force ya Simba haikufanya kitu. Hakuna hiyo sehemu, sawa. Umemwona Moses Phiri ni striker ambaye sio yule natural namba 9, lakini wakati alichokuwa anakifanya ni kama ni namba 9. Kwa kweli sisi tuna mapungufu ya namba 9 halisi. Sawa, yule Moses Phiri ni namba 10, lakini anachokifanya kwa matokeo tuliyopata ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na uwezo umeonekana.
Kulingana kikosi kilivyo, vipi safari ipo? Lakini
Blaza, sisi safari ipo. Uzuri wa sisi tunajua ni jinsi gani ya kucheza haya mashindano. Sawa? Haya mashindano unyonge, wale wanyonge wote sasa hivi washaanza kutoka. Tunakoelekea ile tunaita hatua ya awali. Blaza, nitafute popote ulipo, utaniambia Yanga ana uwezo wa kuscore goli 3 katika hiyo mechi. Sawa? Nitafute blaza popote ulipo, ukitoka hapa ukinikosa mimi popote, njoo pale posta Wizara ya Mambo ya Ndani. Sawa? Watafute Yanga popote walipo raundi ya pili, kama watatoboa kwa hizo goli walizofanya.
Lakini wameondoka na mtaji mkubwa sana. Wewe umeondoka kinyonge.
Blaza, mimi sijaondoka kinyonge. Ukisema nimeondoka kinyonge unanikosea. Nimefunga goli 2 ambazo ni clean sheet tosha. Nimecheza na mpinzani ambaye katika ligi yake kule, sawa, amecheza mechi 27 hajapoteza hata mechi moja. Huyo ndio mtu anaitwa Nyasa Big Bullet. Sawa blaza, ni mpinzani ambaye amekamilika kabisa, anaonyesha kweli yuko kwenye ligi ya mabingwa. Huku ndugu yangu kitu anachokipata, narudia, sio kipimo sahihi cha kufanya Yanga ataqualify kwenda group stage. Unanielewa blaza? Inakiri kabisa hii kauli yangu. Umefanya mahojiano na Juma Kingaja, sio mtu wa Tantalila. Isipokuwa ninavyokuwa pale naangalia mpira, nikitoka pale nakuja naangalia ni wapi madhaifu yangu wapi yapo, ni wapi mimi natakiwa nirekebishe, ni wapi tuboreshe zaidi.
Madhaifu uliyoyaona leo siku ya leo ni yapi na yapi? Tuzungumze kimpira.
Kwa upande wangu katika leo timu imecheza kiujumla, imeonyesha ile hali ya juu ya kupigana. Sawa, si kuona madhaifu ya moja kwa moja. Sawa, maana yake tukisema madhaifu ya moja kwa moja unapata ile clear chance ya kuscore goal, unakosa kuscore. Unanielewa blaza? Lakini kwa leo kwa kweli mimi ninasema wachezaji wangu walijitoa kwa ajili ya timu, kwa ajili ya kwenda raundi ya kwanza ambayo sisi kama kawaida yetu, unajua the way jinsi tunavyopambana haya mashindano. Tunaenda away, hatujajua tunaenda kukutana na nani, lakini yoyote tukaye kutana naye anajua Simba ni nani, anajua Simba jinsi anavyojiandaa kucheza mashindano ya kimataifa. Consecutive 4 years nilikuwa nikicheza robo finali group stage. Sawa? Umeanza kumjua mpinzani wangu Yanga, si leo wala jana. Alishiriki mara 5 mfululizo kama una kumbukumbu vizuri. Hakuvuka group stage ya klabu bingwa. Sawa? Aliishia wapi? Aliishia huku hatua za awali. Mwisho wa siku anadondokea huku shirikisho. Nako akifika shirikisho ataingia makundi, anashika mkia. Blaza, Simba is the best club in Africa. Simba imejipambanua kimataifa zaidi. Kwa kweli hapa ndani tunapatana na hizi changamoto kwa kuwa blaza, mpira wa bongo chupli nyingi. Niamini mimi, mpira wa bongo chupli nyingi. Mpira wa bongo unachezwa mpaka nje ya uwanja. Sawa? Kwa hiyo unakutana na mpinzani ambaye wenzako wamejiandaa.
Umeona juzi, mfano mmoja ni Harris ni juzi kule prison, sawa? Watu waliahidiwa hela, sawa? Kitu ambacho tukija katika kufuatilia mpira ile sio halali, yani sio sawa kabisa.
Lakini yule ni mdhamini.
Ni braza, mdhamini hauwezi ukatoka hadharani ukimfunga mtu fulani. Prison kwani ndio mechi ya kwanza anacheza ile?
Lakini sio mara ya kwanza kusikia haya yote, hata kwako wewe vile vile. Bosi huwa anatoa mzigo, mkishinda mnaondoka na kitita, na yeye ni hivyo hivyo, ni sehemu ya hamasa, na ndio maana TFF hajatoa tamko lolote.
Blaza.
Kwako wewe kuna nani, una shida gani na hao Prison mzee wangu?
Blaza, tunavyozungumzia professionalism, ushawahi kuona hii mechi unaniambia Simba kaahidiwa shilingi ngapi unajua?
Hapana, hawajatangaza.
Hiyo ni nini?
Siri yao.
Kwani sasa unajua maana ya professionalism? Sawa? Kama professionalism unaipa ile spirit timu yako ya kupambana ile hali, kaa na wachezaji wako secret kabisa ile, waambie kuna mipango yetu ni 1 2 3. Mchezaji wa kwanza kuscore goal, bwana huyu mtu atapata kiasi fulani. Sawa blaza? Ukitoka ile public, sawa? Sio professionalism na sio kwamba sponsor hapo alikuwa sponsor yule unamjua. Yule Silent Oceans ni mdogo wake na Galbu, sawa? Kwa hiyo wale ni partner, sawa, wa GSM. Unanielewa blaza? Kwa hiyo ile ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kuikandia Simba, lakini Mwenyezi Mungu siku zote ni mtu wa haki. Kilichotokea hata senti 10 hawajawapa. Ninachoshauri wafuate, waambie wale watoto katika zile milioni 20 wawape hata kila mchezaji 1000 moja.
Bwana shukuru sana.
Hey, amini sana mzee, kizazi sana mwanangu.